Tukielekea kule Kisauni katika kaunti ya Mombasa, magenge ya uhalifu yanayotumia mapanga kuwakatakata wakazi mtaani Kisauni kule Mombasa yanaonekana kurejea tena, ikisemekana kuwa wengi wao sasa wanashikwa mkono na wazee wa mitaa kukwepa mkono wa sheria kila wanapotekeleza uhalifu. Kwa mujibu wa chifu wa eneo la Ziwa la Ng'ombe, kuliko kithiri visa hivyo, wanaohusika na kuwakinga wahalifu chuma chao kimotoni. Mwanahabari wetu Fatma Bugu amevalia njuga taarifa hiyo.
Wazee wa mitaa sasa wanamulikwa kwa kukosa kushirikiana na walinda usalama na kupelekea kukithiri kwa ukosefu wa usalama eneo hili la Ziwa la Ng'ombe. Tarehe 16 mwezi jana, Edward alitoka nyumbani alfajiri na mapema kusaka riziki, ila hakujua kilichokuwa kikimsubiri njiani.
Walinishika wakanipeleka sehemu yao fulani, kuna mahali kuna cheswa pool, na walikuwa na silaha.
Ninatafuta kukaa na wale waliompiga nisikie kama ni ukweli ama si ukweli.
Japo aliripoti kisa hicho, kwa sasa anauguza majeraha mkononi, hofu ya hatma ya maisha yake ikiwa imemjaa tele.
Wale ni majambazi. Maanake kama ni informer unafaa kushika mtu ana makosa yeye, mchukue mpeleke polisi. Wale watu walinipiga sana, wakaniumiza.
Familia ya Asha Mwangereza ingalikuwa inaomboleza leo, mwana wao alinusurika kifo baada ya kupokea kichapo kutoka kwa genge hilo linalodaiwa kuongozwa na mzee wa mtaa na polisi jamii.
Ni Mungu tu umemsaidia, lakini kama hakumsaidia wangekuwa washamuua.
Tu anaharibu jina ya serikali, yeye tunamuita ni mzee mtaa ama tunamuita ni MCA, kisha aonekane analeta mambo kama hizo. Yani hii imekuwa ni mfano ya Mungiki.
Kwa sasa hali hiyo imewaeka tumbo joto usiku na mchana.
Ukasikia mtu anapita hapo nje, huenda akichapwa, ndakichapwa, lakini sijui kama ambaye andaye kumchapa mwenyewe alalamika, mwaniumiza, mwaniumiza.
Ule ni mtu anaweza kushika na akakuua bila hata kujua wewe una makosa. Eh? Bora ambiwe huyu ni mwizi, hana uhakika anakupiga. Eh? Hata wengine ni waizi pia. Amepata advantage ya kuua mtu. Wengine wana roho ya kuua.
Kuna protection kutoka kwa interior government, kama MCA, chief na nani wako na coverage.
Kwa mujibu wa chifu eneo hilo, wazee wa mtaa, balozi wa nyumba kumi pamoja na polisi jamii wanaohusika katika visa hivyo watavuliwa uongozi iwapo watapatikana na hatia.
Hiyo hatuwezi elewana, maana kazi yangu ni kulinda maisha na mali.
Community policing, wazee wa mtaa wajaribu kupewa civic education jinsi wanavyoweza kutenda kazi zao kwa njia ya sawa bila kuvunja sheria, bila kuvunja haki za kibinadamu.
Huku hali ya ukosefu usalama ikikithiri, wakazi sasa wameachwa njia panda ya jinsi hali ya usalama itakavyoboreshwa iwapo wanaopaswa kuimarisha wanaosambaratisha. Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.